Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and
Bibi, salamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Shikamoo bibi.
Marahaba, hujambo?
Jambo. Bibi, mimi naitwa Latifa Mohamed, ni mtangazaji wa Vijana Power TV. Sijajua bibi unaitwa nani?
Mimi naitwa Salama Hamisi Alfani.
Bibi, hapa ni nyumbani kwako?
Ndio.
Una familia yoyote unaishi nayo?
Niko mimi mwenyewe tu, familia wajukuu nini wakija na mimi ndio niko nao hivyo hivyo. Wananisaidia kwa sababu nishakuwa mtu mzima.
Hauna watoto?
Watoto nao lakini hawapo hapa, hakuna maisha yao na wao maisha yao duni. Hawana maisha ambayo niwategemee wao. Hivyo nahangaika na maisha, nikipata mbili tatu, nikikosa nashukuru, nikipata nashukuru.
Na vipi kuhusu babu?
Sina babu, niko mwenyewe tu.
Babu alitangulia mbele za wake. Pole sana bibi.
Nashukuru, asante.
Bibi, unajishughulisha na nini ambacho kinaweza kukupatia riziki?
Hivyo hivyo unahangaika hangaika kupata viandazi unauza, ukipata shilingi 200, ukiuza vindizi unapata unakula, basi ukikosa basi nashukuru Mungu.
Sawa bibi, sisi Vijana Power leo tumeamua kukutembelea, kuja kukusalimia, kuja kujua hali yako, na Mwenyezi Mungu ametujalia kitu kidogo ambacho tukaona sio vizuri kubaki nacho, tuwafikishie wazee kama wewe na watu ambao wengine wasiojiweza.
Nashukuru kwa msaada wenu, Mwenyezi Mungu awajalie kheri na mwezi wa Ramadhani tukufu. Awape baraka njema, na mimi kitanisaidia kwa kuturu jioni na kula daku.
Ndio bibi yangu,
Inshallah. Asante sana, Mungu awabariki.
nitakusaidia kwenye hospitali.
Mungu awabariki sana, awape kheri, awajazie baraka. Mwenyezi Mungu awasaidie.
Sawa. Bibi, unazungumziaje Vijana Power ili zoezi liloamua kuwasaidia wazee, kuwasaidia watu wasiojiweza kipindi hiki cha Ramadhani, at least na nyie mpate riziki kwa muda wa kufuturu pamoja na daku?
Mimi nachowasaidia, naomba Mungu awazidishie baraka ili waendelee, ili wapate kusaidia na wenyewe wajisaidie. Mwenyezi Mungu awape neema na baraka kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tutapata misaada kama hivi, tushakuwa wazee, tutapata misaada juu yao kwa nguvu zao na nguvu za Allah. Mungu awasaidie.
Bibi, shukrani.
Mimi nashukuru, alhamdulillah rabbil alamin, na Mungu afanye wepesi kwa uwezo wake. Umeona? Kwa hiyo waendeleze, mpate kizazi chema ambacho chenye baraka, ambacho kiwe na nuru, kiwe na neema, ili na nyinyi muendeleze maisha yenu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah rabbil alamin.
Haya bibi, alhamdulillah.
Amina.
Haya.
Vijana Power.
Abubakari Abdalla, unasoma darasa la ngapi?
Darasa la pili.
Darasa la pili. Unaishi na nani nyumbani?
Na mama na baba.
Na mama na baba. Kwa hiyo ukiwa unaenda shule unaenda na baskeli yako?
Na pikipiki.
Unaendaje? Wanakupakiza kwenye pikipiki. Na ukifika pale shuleni, ukishuka kutoka pale unaposhuka mpaka kuingia darasani,
Nakaa kwenye dawati.
pale unatembeaje kama baskeli unaiacha nyumbani? Yaani ukishashuka kwenye pikipiki mpaka kuingia darasani unatembeaje?
Napandishwa.
Unabebwa. Katika mtihani wako wa mwaka jana umekuwa mtu wa ngapi?
Mtu wa kwanza.
Mtu wa kwanza. Unafanya vizuri sana. Sasa umeniambia unaitwa nani?
Abu.
Sasa Abu, sisi Vijana Power TV leo tumekutembelea tukusalimie na tuje tukupe hivi vitu kama unavyoviona. Unajisikiaje? Unajisikiaje?
Najisikia vizuri, vizuri.
Unajisikia vizuri? Kwa hiyo hapa ningekupa mchele nyumbani unafika.
Eh.
Hii juisi. Umefunga?
Eh.
Umefunga? Hujafunga. Kwa hiyo utaanza kunywa sasa hivi. Na huu mchele ufike kwa mama eh? Mama utamwambiaje?
Nitaambia nimepewa.
Na nani akikuuliza? Na nani?
Na kuna dada hivi.
Wadada wakina nani? Wakina nani? Ukifika nyumbani mwambie mama, nimekutana na Vijana Power TV, wamenipa juisi, wamenipa mchele na wamenipa hela. Unawambiaje?
Nawaambia hivi, nimekutana na wale wananio.
Ehe. Nani? Vijana Power TV wakina nani?
Vijana Power TV.
Sema Vijana Power TV.
Vijana Power TV.
Aya, na hii hapa kesho utapandia bodaboda, Jumatatu utapandia bodaboda kwendea shule, sawa? Vifike kwa mama eh? Hivi katika malengo yako ya kusoma umepanga ukiwa mkubwa uwe nani?
Ni dokta.
Uwe dokta. Dokta wa nini? Kuna dokta wa kichwa, meno, upasuaji. Unataka kuwa dokta nini? Unataka kuwa dokta nini?
Mi wowote.
Dokta wa wote. Kwa hiyo inabidi usome sana science. Aya, mdogo wangu, siku nyingine tena tutakuja kukuona, sawa?
Ah.
Vijana Power.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me.
Mi baba anaitwa Latifa Mohamed, ni mtangazaji wa Vijana Power TV. Mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Mzee Hamisi Faraji Mabinga wa hapa hapa Gongo la Mboto.
Baba, unaishi na familia?
Naishi na familia.
Mke, watoto, wakwe?
Wote wapo, mimi ndio kama ndo kinara wao kila kitu mimi.
Baba,
Lakini ndo maisha yetu ndo kama hivyo unavyojua. Kitu uzima, maisha ya shamba shamba, tunaishi tu kwa tabu tabu hivyo hivyo.
unashughulika na kazi gani?
Na shughuli zangu mimi kusema kweli ndogo ndogo, biashara ndogo ndogo ndio ninazotegemea sana. Sina biashara kubwa, kipato changu kile cha wastani. Sina kipato kikubwa sana.
Lakini kinakidhi mahitaji yako.
Hivyo hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakula, tunashiba, hata kipata kidogo basi tunakipigia bajeti kwa uwezo wa Mungu. Tunaendelea na maisha yetu. Karibu.
Asante. Baba, leo Vijana Power tumeamua kuja kukutembelea hapa nyumbani kwa ajili ya kukujulia hali mzee wetu, na Mwenyezi Mungu kidogo katujalia kitu, tumeamua kukufikishia ili na wewe kikusaidie siku hizi mbili tatu ambazo upo kwenye mfungo. Saumu inapanda, lakini
Kama kawaida. Swaumu tena. Swaumu tena, utu uzima huu tena lazima mtu ufunge. Hii nguzo katika Uislamu. Tunashukuru sana, alhamdulillah tunafunga. Na hicho mlichojaliwa basi inshallah Mwenyezi Mungu azidishieni. Tunashukuru alhamdulillah rabbil alamin.
humu ndani wote wanafunga.
Wote wanafunga. Watu wanafunga.
Basi sawa mzee wangu, hiki ndo tulichobarikiwa vijana wako, tukaamua tukuletee na wewe.
Inshallah. Inshallah. Naam. Mimi bwana nashukuru Mwenyezi Mungu akujalieni tena sana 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 kwa hichi, si kidogo kwa Mwenyezi Mungu kikubwa. Leo nikifuturu hichi nikipata dako nikasema alhamdulillah, basi inshallah na nyinyi Mwenyezi Mungu atakuzidishieni. Kwa hilo nashukuru sana. Karibuni sana.
Una lipi lingine la kutuomba au la kutuambia sisi kama Vijana Power kwa zoezi hili ambalo tumeanzisha au kufanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kubwa kabisa mzidishe, sio mimi tu peke yangu. Mwende kila sehemu, watafute watu wazima, maskini, na wana lazima mwasaidie, kwa sababu Mwenyezi Mungu kwanza, mwezi huu ndio mwezi wa kuchuma. Mwezi huu ndio mwezi wa kutafuta. Na nyie vijana power, basi muwe na power kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu.
Vijana Power.
Baba, unaizungumziaje Vijana Power kwa hiki kidogo walichokipata kuamua kwa kuwapa watu wazee, walemavu? Unaizungumziaje Vijana Power?
Kwanza nashukuru vijana power, Mwenyezi Mungu awajalie na wazidi zaidi, wazidi sana, kwa sababu wanaleta heshima kubwa, wana sifa kubwa. Hii power yao na maana iendelee. Naomba wasaidie sana kwanza wazee na vijana. Kama vijana basi Mungu akupeni nguvu zaidi, mfanye hili na lingine, mfanye kubwa zaidi, na maana iwe power sana, power. Maana jina lake power, basi iwe power kweli kweli. Mimi nasema Na kuombeeni dua muendelee zaidi Vijana Power Tanzania nzima yote muendelee.
Baba, shukrani sana. Naomba nikushukuru mzee wangu. Mwenyezi Mungu akitupa tena uzima tutakuja tena kukutembelea.
Karibuni sana, karibuni sana hapa kwenu wajukuu zangu, karibuni. Huu mwezi wa Ramadhani tu tumefunga kwa sababu basi mkipata hata vichungwa kidogo nini, lakini ndio hivyo mwezi wa Ramadhani tumefunga inshallah. Nashukuru sana.
Shukrani mzee.
Haya, asante, asante.
Vijana Power.
Salamu alaykum mzee.
Alaikum salam.
Shikamoo.
Maraba.
Mzee wangu, mimi naitwa Latifa Mohamed, ni mtangazaji kutoka Vijana Power TV. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Msafiri Atanazi Msafiri. Ndio.
Mzee wangu, sijui unaishi maeneo ya wapi?
Ninaishi Bangulo, Gongo la Mboto.
Bangulo, Gongo la Mboto. Una familia?
Ndio.
Mke, watoto?
Mke na watoto wawili.
Unajishughulisha na kazi gani?
Bado sijakuwa na shughuli kamili. Na mtoto mmoja huyo anasoma form 4 na mwingine anasoma darasa la 6.
Sasa mzee wangu, kwa maisha haya hauna kazi, nini unafanya mpaka unajipatia kipato cha kuwalisha watoto zako?
Nadhani pengine ni msaada kwa watu wenye wanaoweza kutusaidia. Msaada tu ndio unaweza kutuwezesha.
Umefunga?
Hapana.
Basi sawa. Mzee wangu, sisi Vijana Power leo tumeamua kukutembelea, kukusalimia na kukujulia hali. Na Mwenyezi Mungu alichotujalia tumeamua kukuletea na wewe siku mbili hizi kikusaidie.
Asante, nashukuru na Mungu amebariki. Amen.
Sawa. Mzee wangu, una kipi cha kuzungumzia Vijana Power?
Vijana Power nadhani iendelee, isiishie hapa. Iendelee na isifanye kwa ajili ya Ramadhani tu. Iwe ni muendelezo. Ningeomba hii timu iendelee, sio kwa ajili ya Ramadhani tu, ila iwe ni muendelezo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka huruma kama hii, na isiwe huruma ya Ramadhani au ya nini, hapana. Iendelee mara kwa mara.
Mzee wangu, una miaka mingapi mpaka sasa hivi kwanza upoteze mguu wako?
Na kama miaka 7 hivi.
Miaka 7.
Ndio.
Ulipata ajali?
Niliugua tu ugonjwa wa kisukari.
Ugonjwa tu.
Kisukari.
Pole sana baba. Nakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki, uendelee kubaki kuwa salama.
Asante, na Mungu nanyi amebariki. Amebariki, amina.
Vijana Power.
Basi mzee wangu, hii hapa ni kidogo lakini itakusaidia nauli baba.
Asante, nashukuru, ni kikubwa hiki. Palipo kidogo na kikubwa kitatokea.
Ndio.
Lakini ningependa kuomba namba zenu.
Namba zetu za simu.
Ndio.
Sawa, sasa sijui una simu hapo? Haya, andika.
Ndio.
07
Tayari.
19 94 55 24 24. Andika Vijana Power.
Sijui, labda ni kinani tu.
Asante sana mtazamaji wangu wa Vijana Power kuwa na mimi kwenye zoezi langu la kutoa msaada kwa walemavu na wazee kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni mimi hapa mtangazaji wako TFKT Official. Kwenye kamera yangu bwana, nipo na mtu mbadi, toto la kindengeleko Masunda Boy. Usikose kutufollow Instagram, tunatumia Vijana Power TV, Facebook Vijana Power TV. Na mimi pia mtangazaji wako Instagram natumia T Official 399 ama vipi? Unajua nini? Naomba leo nikuache na swali. Hivi ni sahihi askari mwenye umri mdogo kumwadhibu mtu mzima? Nikimaanisha ni sahihi kumwadhibu kikongwe? Naomba nikuache na hilo swali, wiki ijayo nitalipitia tena nikiwa live, nitayasoma maswali yako na nitayajibu kwenye TV yako. Asante sana, tukutane wiki ijayo.